Sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema tusubiri ukiwa wa Ukawa, asema JK, asema Oktoba 25 si mbali, amfagilia Magufuli, Makamba avunje ukimya alivyombeba Lowassa, awamwagia sifa Profesa Lipumba na Dr. Slaa. Tutafuta posho za wabunge ACT, Machali amchongea Kafulila Kigoma Kusini. CUF Zanzibar wazindua kamati ya ushindi. Na katika gazeti la Nipashe lina habari kubwa inayosema Moro Garika JK mshangao historia, mwenyekiti wa CCM akiri hajawahi kuona umati mkubwa kama uliojitokeza jana kwenye mkutano wa kampeni ya Magufuli. Habari nyingine inasema Gwajima kuanika ya Dr. Slaa na Mbatia ajipa ushindi Vunjo kwa asilimia 85. Lowassa atikisa kuiteka Dar leo. Habari nyingine inasema TANESCO nchi gizani siku 7 kuanzia leo. Katika gazeti la Habari Leo, Dkt. Magufuli afunika Moro, ashusha neema, asema serikali yake itajenga viwanda kufufua vingine. Kikwete afichua kilichotokea NEC mjini Dodoma. Ukawa yapasuka kwa kasi Vunjo. Ukosefu wa umeme kukumba mikoa ya gridi, mitambo ya umeme Ubungo kuzimwa ili kuingiza gesi. Tume ya utawala bora ya onya wanasiasa. Gazeti la Mtanzania, Lowassa jipimeni, asema bado siku 49 Watanzania waamue kama wanataka kuendelea kula mlo mmoja, kuishi bila elimu bora. Awataka waache uoga, asema TANU na CCM vimeshindwa kuwasaidia. Magufuli kupiga stop makongamano semina, asema fedha za umma zinaliwa na wajanja, azidisha dakika 21 kwenye mkutano wake. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Lowassa kuishika daa kwa saa 24, Sumaye naye awavaa walioficha mabilioni nje. Gwajima kumchapa Dr. Slaa kesho. Dr. Magufuli naye ataka mabadiliko. Katika gazeti la Uhuru, hawatuwezi, JK asema hana shaka na Magufuli, Ukawa kugeuka ukiwa Oktoba 25. Makamba amtapikia Lowassa, gharika ya tua Moro raha tupu. Dkt. Magufuli, mafisadi wametutia umasikini. Msukuma amwanika Lowassa, asema ni msafi, atasema uozo wake wote. Afichua mpango wa kumbeba Balozi Amina, awalipua Mgeja Msindai kuwa tatizo ni njaa. Njau amdadavua Sumaye, amwaga siri nzito. Gwajima aingia matatani tena. Gazeti la Jambo Leo, siri ya Lowassa ya vuja na sababu za kukimbilia Chadema za tajwa. Mpambe wake asema ataweka yote wazi. Dr. Slaa azidi kusakamwa kila upande. Makamba naye amkalia kooni. Magufuli kufuta posho semina kwa mawaziri. Viongozi wa dini waingilia kati uchaguzi ujao. Gazeti la Zanzibar Leo, mbio za urais Zanzibar, mgombea UPDP aingia mitini. Maalim Seif azindua kamati za kampeni wanawake CUF. Magufuli, mimi ni mtumishi kwa maendeleo ya Watanzania. Na tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inasema CCM ina uhakika wa ushindi wa Magufuli. Alama za miguu za watu wa kale zabainika Laetoli. Nidhamu yahamasishwa katika uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya asasi za kiraia. Na katika gazeti la The Guardian, wanasiasa watahadharishwa migogoro kusababisha mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kuchukua hatua. NEC, serikali zatakiwa kufanyia kazi viashiria vya uvunjifu wa amani. Serikali yawataka watu wanaosafiri katika kanda zenye migogoro kutoa taarifa. ACT Wazalendo yaahidi kuwaingiza vijana katika kilimo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inasema kocha wa Stars awapongeza wachezaji, Samatta aelezea namna walivyopoteza fursa za kufunga. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, Mkwasa apongeza muonekano mpya wa Stars na Papa Francis atuma salamu za heri kwa michezo ya All Africa Games. Coastal Union yanyakua kombe la NSSF. Gazeti la Zanzibar Leo, Cannavaro ni dalili njema. Stone Town yawapoteza nyuki. Magazeti yaicharukia Bafana Bafana ni baada ya kufungwa 3-1 na Vibonde Mauritania. Gazeti la Jambo Leo, kiwango Taifa Stars cha mkuna Mkwasa, Yanga kuivutia kasi Coastal Union kesho.
La Uhuru, Mkwasa akunwa kiwango Stars, Diamond kuwatoa Tip Top Connection na Neymar agomea bench. Gazeti la Tanzania Daima, People's Power ya mng'oa Makamba Taifa, Olise du Yanga yaifuata Simba Zanzibar. Gazeti la Mtanzania, kocha wa Nigeria afurahia sare na Stars, akiri mambo yalikuwa magumu upande wao. Mkwasa asema timu yake imekosa uzoefu tu. Keri aibuka Tanga, aisoma African Sports kimya kimya. Yanga yagoma kuifuata Simba Zanzibar. Katika gazeti la Habari Leo, Stars yaonesha mwanga, Olise aahidi kuimarisha Nigeria. Na katika gazeti la Nipashe, Samatta tulicheza kwa presha kubwa. Licha ya mechi kumalizika kwa sare, nyota wa Taifa Stars walionyesha soka la kiwango cha juu, huku Nigeria wakitarajia zaidi bahati kunusurika kipigo cha aibu kwenye uwanja wa Taifa. Keri aipeleleza African Sports. Ratiba VPL ya wahenyesha nyota Yanga. Na katika gazeti la Majira, Mkwasa Olise wasifia kiwango cha Taifa Stars. Hatma ya Stars mikononi mwa Chad. Simba ya tamba kuichapa African Sports. Tukiangalia sasa gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa, anasema Olise awapeleka Samatta Kapombe Ulaya rasmi. Samatta aaga TP Mazembe apataja Ufaransa. Habari nyingine anasema Ngoma apelekwa kamati ya maadili TFF. Faru jeuri ya ichinja Kauzu yatoa ubingwa Ndondo Cup. Msenegali mpya Simba amtia kiburi Mgosi. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Neymar amgomea Dunga Brazil. Costa aendelea kukosa mabao Hispania. Drogba afunga hat-trick huko Marekani. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa, anasema Pluijm amzuia Ngasa da, hawa ndio watakao umana ligi kuu England. Ni habari inaonekana katika picha hapo. Baada ya kuiona African Sports dakika 90, Keri atamba wamekwisha. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma ya Ishe, baba yake Depay ataka kumaliza ugomvi na mwanawe.